Hebu tuambie nini ilitokea?
Ya, ilikuwa hivi.
Mhm.
Ya, mimi nilikuwa nafanya kazi kule Nairobi.
Mhm.
Kisha baadaye nikatoka kule kwa ajili tu alikuwa na mipango ya kando kando hivi, nilikuwa nimenotice hivyo.
Mm.
Sasa nilikuwa nimeshindwa kufanya kazi, hata pia ilikuwa ni ngumu kabisa sababu tetezi zilikuwa zinasema kwamba mke wangu anasumbua kule nyumbani, anatembea tembea vibaya.
Mhm. Oh, kwa hivyo mke wako alikuwa nyumbani wewe ukiwa Nairobi.
Alikuwa nyumbani, mimi nikiwa Nairobi.
Mm.
Ya,
Mhm.
sasa venye nilikuja nyumbani, ya ikawa kwamba ni kujinyamazia, kisha baadaye nikajaribu kufuatilia yale maneno,
Mm. Mm.
nikagundua kwamba kweli alikuwa na mpango wa kando.
Mhm.
Nilipata SMS kwa simu yake.
Mhm.
Kuna jamaa alikuwa anaongea na yeye kisha akidai mtoto, na ni mke wangu nimekaa na yeye kwa miaka 7.
Mm.
Sasa jamaa alikuwa anadai mtoto, kisha baadaye nikauliza mke wangu kwamba huyu jamaa ni nani, kwa sababu vile anadai mtoto,
Mm.
huyu mtoto mi najua kwamba ni wangu na tumekaa nawe kwa miaka 7 na ni my first born.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio ikawa shida. Kisha baadaye akakiri akasema kwamba yule mtoto ni wa yule jamaa.
Mhm. Ay, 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 ay.
Hiyo ndio ikaleta shida pale, tukavurugana kidogo hivyo hivyo, lakini ninakiri kwamba nilimchapa, lakini si kumchapa ile ya kumuumiza.
Mm. Mm.
Ya, kisha akaenda kwao, kesho yake akarudi tena, lakini hakurudi kwa nia nzuri tena, nikamtoa mbio mbio hivyo na akaenda kwao mpaka wa leo, kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 2 ya ndiye alitoka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Na huyu mtoto kijana ana miaka mingapi?
Ni msichana na miaka 6,
Oh, 6 years.
6 years, na nimekaa na mke wangu kwa 7 years.
Okay. Na hizi miaka 6 wewe ulikuwa unajua huyu ni msichana wako, hata sura kila kitu, au kuwa na tashwishi yote?
Kila kitu mtoto ni wangu, hata kila kitu hana tashwishi kabisa. Mtoto ananifanana mimi mwenyewe, na hata mwenyewe nimekuwa nikishughulikia yule mtoto, nimempeleka shule, kwa sasa yuko class 2.
Mhm. Lakini kama nafanana na wewe, bona ushuku kwamba ama bona ukubali madai kwamba huyo mtoto ni wa huyo jamaa?
Sikushuku, ni vile yeye mwenyewe alitamka akasema kwamba hata huyu mtoto si wako.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio kitu ili
Alisema kwa hasira ama alikuwa na kutobolea siri?
Okay, haikuwa kwa hasira, maana ni kitu nilichukua muda kumuulizia.
Mm.
Nilimuulizia kwa mara ya kwanza na akasema kwamba si wako.
Mm.
Nikakaa tena kitu kama 30 minutes, nikarudia nikamuuliza kile ulichokuwa unaniambia ni kweli ama si kweli?
Mm. Mm.
Akasema mtoto kweli si wako. Kisha baadaye kesho yake nikachukua jukumu la kwenda kutafuta ndugu zangu wawili waweze labda kumuongelesha, kuprove kwamba labda ilikuwa ni hasira ama si hasira.
Mm. Mhm. Mm.
Ndipo sasa tena mbele ya ndugu zangu wawili akasema kwamba mtoto kweli si wangu. Kisha ndugu zangu wakajaribu kumuongelesha pale pale na akasema kwamba ilikuwa ni hasira.
Mm. Oh, okay. Lakini kama mtoto anafanana na wewe jamani, si labda tu anasema tu kwa sababu ya hiyo kukosana na mambo kama hayo. Kwa hivyo unataka kurudiana na huyu mama?
Nataka kurudiana naye sababu nimekaa naye kwa muda mrefu, miaka 7, na ninampenda, ninamhitaji arudi nyumbani.
Mm. Okay. Una miaka mingapi?
Na miaka 32.
32. Na yeye?
Yeye ana miaka 26.
29.
26.
Oh, 26, sorry.
26, yes.
Okay.
Yeah.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tuone kama mtapatana, eh?
Okay, na
Na Faustine,
Faustine.
Na wewe ni nani?
mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa Faustine, halo?
Hello?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anasema anataka kukuomba msamaha. Anaitwa Amos. Unamjua?
Eh.
Anataka kuomba msamaha. Na wewe ndio umeweka radio juu hapo ama nani huyo?
Ah.
Naomba yule ameweka radio juu apunguze tafadhali, ama azime.
Eh.
Okay, Amos yuko hapa. Amos,
yes, Bwana Gidi.
ongea kwa sauti na uombe mkao kwa msamaha. Yuko kwa line.
Yes, Faustine.
Habari ya asubuhi. Halo, Posi.
Eh,
Habari ya asubuhi.
nzuri.
Mimi ni Amos
Eh,
na nimepiga Radio Jambo kuomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea.
eh,
Kwa sababu wewe hata wewe mwenyewe unajua kwamba ninakupenda na ninakuhitaji urudi nyumbani. Yale yote ambayo yalitokea mimi nimekuomba msamaha.
eh.
Sasa sijui unaonaje?
Mimi nilishakusamehe kitambo.
Wasema?
Nilishakusamehe.
Sasa nyumbani tuseme kurudi itakuwa namna gani?
Kurudi si wewe ulinipea mwaka. Siwezi rudi saa hii. Wacha mwaka.
Nilikupea mwaka. Okay, ilikuwa tu ni juu ya hasira kwa sababu yale yote ambayo ulikuwa umenifanyia.
Sasa najua shida huku niambia mimi, unapigia mjomba yangu unamwambia nimepea huyo msichana yenu mwaka mmoja akae atulie, alafu
Sasa ule mwaka mmoja kweli nimeona nimeona huu mwezi, hii miezi kidogo imeisha, mwezi mmoja karibu na nusu imeisha hii.
mpaka
Ni kama sasa mwaka mmoja, siwezi kuvumilia kupita pale. Mimi nakuomba msamaha upate kurudi nyumbani.
2020 ndio nitarudi. Ulipeana, uliambia wajomba yangu mwaka mmoja. Vumilia tu hiyo mwaka ita.
Okay, Faustin. Faustin.
Hiyo.
Unasema eti Bwana Amos aliambia wajomba wako ati amekupatia mwaka moja.
Aliwaambia tu akawapigia simu hata wakarekodi hiyo kila kitu.
Wakarekodi kila kitu. Alisema mwaka moja.
Na ni mwenyewe alinifukuza tu usiku na mtoto na kila kitu, akaniambia nitoke. Sasa kutoka anipigia tena wajomba simu, anawaambia mwaka mmoja ndio nirudi.
Kwa hivyo wewe kama mfuata sheria umeamua utangoja hiyo mwaka moja kama vile alikuwa ameagiza. Kwa hivyo ni 2020. Amos,
Yes, Bwana Gidi.
sasa wewe ulipeana mwaka moja, sasa unataka kufupisha tena na mke wako anafuata sheria.
Hiyo sheria nimetaka ivunjilie mbali sababu
Si wewe ndio ulisema mwenyewe nimewapatia huo msichana mkae mwaka moja ndio nitarudi kumtafuta.
Bwana Gidi ilikuwa ni juu ya hasira tu, sababu yale yote ambayo alikuwa amenifanyia kweli alikuwa ni mazito sana hayo. Lakini kwa sasa mi naomba msamaha apate kurudi nyumbani.
Unaomba msamaha arudi.
Licha ya yote mi naomba msamaha.
Faustin unasemaje? Anaomba msamaha, anasema urudi tu mapema.
Nilimsamehe tu, si kwa ubaya, lakini atavumilia hiyo mwaka.
Avumilie mwaka mmoja.
Angeniambia mi peke yangu bila watu kujua, ningejua vile nakuja, lakini sasa shida akapigia wajomba, na wajomba ni watu kama wako, si watu wenye unaweza ambia tu maneno.
Ni watu wazima ambao wanarekodi kila kitu ambao unasema.
Sasa wakashikwa na hasira wakasema tusikupate huko, wacha hiyo mwaka iishe, mwenyewe akuja akutafuta atoe mahari akuje mwenyewe.
Okay, kwa hivyo huo ndio msimamo wako wa mwisho kwamba angoje mwaka moja.
Ngoje jini yeye mwenyewe alisema.
Okay. Haya, Amos.
Yes, Bwana Gidi.
Sasa tumalize vipi kwa sababu mke wako ameshikilia wewe ungoje mwaka moja.
Mi najaribu tu arudi nyumbani ama mahali yuko.
Mbona usifanye hivi ndugu yangu eh?
Yes, bwana.
Uende uongeleshe hawa wajomba ambao uliwaambia vile, uone kama watalegeza msimamo wao, kwa sababu mwanadada vile anazungumza anasema hata wajomba alimwambia ni tusikupate huko, kwa sababu huyu jamaa alisema mwaka mmoja.
Yes. Yes. Bwana Gidi, nimejaribu kuongea na wao, wanasema hawana shida. Nijaribu kuongea na msichana, ndio maanake nimejaribu kuongea na yeye. Nimeongelesha hata mpaka na babu mama yake, wamesema hawana shida.
Kwa hivyo Faustini, wewe umekataa.
Hata sijui wajomba gani ameongea nao.
Sasa unajua kama msimamo wa Bi Faustini ni kwamba atangoja mwaka mmoja, hata tukiendelea kuzungumza hapa Radio Jambo hatutabadilisha chochote.
Yes.
Kwa hivyo ningeomba kama mnaweza kutana ama mnaweza kutana kama familia muweze kuzungumzia hili swala zaidi, huenda mkapata.
Yeah. Bwana Gidi, lile swala tulikutana na familia mpaka na baba wake walikuwa zaidi ya 20 na tukaongea, wakamwambia kwamba ilikuwa ni Jumatano, wakamwambia wamempatia siku 3 ya kurudi kwake.
Lakini sasa hakurudi.
Mhm.
Unajua nini?
Ilikuwa tu ni siku 3 alikuwa amepewa.
Sema Faustin.
Unajua aliongea na kina baba, na baba hata sio watu wenye walinilea. Baba yangu yeye alikufa kitambo sana. Hao baba zetu wakauza mali yetu kila kitu. Sasa hao hata wajui maisha yenye nimepitia.
Mm.
Wajomba ndio wamenilea, hao ndio wanajua maisha.
Mm.
Hata kunioa alinitoa kwa wajomba.
Mm.
Sasa anaongea na baba na ni watu walevi. Hao bora ukiwapea tu kitu wanasema tuende.
Anaenda ananulia kitu alafu wanasema sawa.
Wanasema tuenda juu kila kitu ya wazazi wetu walimaliza kila kitu. Hao hawajui tunaishi aje, hata tukipitia shida hawataki kutatua.
Okay, aya, sasa mimi sijui tutafanya namna gani kwa sababu naona time pia imeenda na tunaenda kwa habari. Kwa hivyo wewe.